Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Neema Nixon Wikechi miaka 21 kwa tuhuma za kumjeruhi vibaya mume wake sehemu za siri kwa kumkata na kitu chenye makali, tukio lililotokea tarehe 25 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 11 alfajiri mtaa wa Idundilanga. Majeruhi amepatiwa matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara tukio hili litakapojitokeza. Lakini sababu kubwa ya tukio hili ni masuala ya wivu, ugomvi katika familia na masuala mazima ya wivu wa mapenzi, kwa sababu mwanaume ana mwanamke mwingine ambaye anaishi naye. Lakini vile vile jeshi la polisi linapenda kutoa ufafanuzi wa tukio la mabinti wawili wa miaka 10 na mwingine wa miaka 7 kubakwa na baba yao wa kambo huko katika mtaa wa Magegele Makambako. Tukio hili liligunduliwa na bibi wa Madhula, kwa maana hao watoto, tarehe 18 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 9 mchana. Bibi yao huyu anaitwa Regina Octaviani Mgeni ambaye ana umri wa miaka 46, lakini yeye ni mkazi wa kijiji cha Ikeru. Kwa watoto hao walikuwa wamekwenda kwa bibi yao likizo fupi. Wakiwa kwa bibi yao kule, walianza kumweleza kwamba baba yao ambao anaishi na mama yao, wakati mama anakuwa amekwenda kwenye mihangaiko ya kutafuta riziki na masuala mengine ya unywaji wa pombe, baba amekuwa akiwaingilia wale watoto mara kwa mara. Kwa taarifa hizi zilivyopatikana, bibi alitoa taarifa kituo cha polisi na msako ulianza mara moja, lakini bahati mbaya huyu mtuhumiwa alitoroka. Lakini jitihada zilifanyika kwa kuwafikisha watoto hao wawili ambao wanasoma shule ya msingi Magegele katika kituo cha afya Makambaku na waliweza kufanyiwa vipimo. Ugunduzi uliobainika baada ya hapo, ilionekana watoto hao wamepata maambukizi ya VVU, na kulingana na mazingira ambao watoto wamekuwa wakiishi ambao ni hatarishi, jeshi la polisi limeshirikiana na watu wa ustawi wa jamii na wameweza kuwaweka watoto hawa katika kituo ambacho ni salama kilichopo wilaya ya Makete. Kituo hicho kinafahamika kama Bulongwa, katika kijiji hicho cha Bulongwa ambacho kinatunza watoto ambao ni yatima. Kwa watoto hawa kwa hivi sasa wako kule na tunaendelea kumtafuta huyu mtuhumiwa. Atakapopatikana na yeye atafikishwa katika mikono ya dola.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.